Mimi ni mtu wa kupenda kusema ukweli, na nasema ukweli kwa sababu ndiyo amrishi ya Mwenyezi Mungu. Na wewe ambaye nakwambia ukweli na ukikataa unaweza bust. Kama umejaa unaweza fanya nini? Bust. Bora niseme ukweli. Mimi nataka niseme, nimesikia watu wakiongea juu ya Raila Odinga hata jana. Nimesikia watu wakiongea juu ya Raila Odinga hata jana. Waswahili wanasema kama sifa ni yako, ni yako tu. Sifa kama ni yako, ni yako. Ukiwa daktari mzuri, sifa ni yako. Ukiwa wewe ni mseremala mzuri, sifa ni yako. Ukiwa wewe ni mtu mzuri, sifa ni yako. Ukiwa pia mwizi, sifa bado ni yako. Tumekubaliana? Ile kitu mimi najua, Raila Odinga hajawahi kupata sifa ya mauaji hata siku moja. Ile kitu mimi najua, Raila Odinga hajawahi kupata sifa ya uwizi hata siku moja. Ile kitu mimi najua, Raila Odinga hana sifa ya ufisadi. Tukubaliana mpaka hapo? Waswahili wanasema mgala muue, tumpatie baba haki yake. Mimi nasikia ndugu zangu wengine watu ya kutoka Tanga Tanga wanasema ati baba ana nia ya kumwaga damu. Wenye kumwaga damu twawajua, my friend, na sio Raila Amolo Odinga, sio Raila Amolo Odinga, sio Raila Amolo Odinga. Tumekubaliana mpaka hapo? Nataka niwakumbushe, nimesikia watu wengi hapa wanasema, na wengine walikuwa wapole wapole. Mimi nitasema tu, nitasema tu. Tuko hapa katika maeneo bonde la Ufa. Watu wanasema oh, tutaogopa kidogo kwa sababu hapa ndio Ruto anatoka. My friend, kama umaskini ni wako, kama shida ni yako, kama mateso ni yako, kama ni dhiki ni yako, hakuna mtu mwingine. Tumekubaliana hapa? Na mimi nawaambia msikie watu wa bonde la Ufa, kiongozi bora ni yule ambaye atatatua shida zako. Sio lazima awe ndugu yako, sio lazima awe mjombako. Kwani nyinyi hamna mandugu? Si kuna wengine wako na mandugu matajiri kuliko hao? Si wengine wanawacha ndugu zao? Unateseka, unasota, na wao wanakula raha. Si namna hiyo? Mimi nimekuja hapa kuambia mumesikiza hii sera ya baba. Kuna kitu kimoja vijana, baba amesema hapa, nataka musikize kwa makini. Baba amesema serikali yake atatengeneza cheti kinaitwa cheti cha, umesikia? Cheti cha jitihada. Hicho cheti ukikishika mkononi namna hii na usikie kuna kandarasi ya serikali ya kazi yoyote ambayo unaijua, kazi yoyote ambayo unaiweza, na uko na hicho cheti, serikali ya Raila Odinga itakupatia wewe kandarasi, kijana, my friends. Tumeelewana hapo? Tumeelewana? Ukiona hospitali ya serikali inajengwa, unaenda na cheti chako, unaambia mimi ni seremala, nataka kufanya kazi hapa. Ukiona shule ya serikali inajengwa, unaenda na cheti chako, unaambia mimi ni fundi wa umeme, hii kandarasi tupewe. Si namna hiyo ndio mnataka? Si ni udosi? Si ni udosi? La mwisho na la muhimu, Waswahili wamesema mgala muue na haki yake. Let us call it a spade a spade. Let us call a spade a spade. Sivyo? Nataka niulize hivi, serikali hii iliyoko sasa imeanza mwaka gani? 2013, si ndio? 2013. Ngoja Junet bana. Mimi nimengoja hapo nikisikiza, na wewe utangoja usikize. Nataka nimalizie nikisema serikali hii iliyoko sasa imeanza mwaka gani? 2013. Mnajua kuhesabu nyinyi? Tuhesabu pamoja. Walianza 2013, 2014, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20. You cannot come back to the people in 2022, 10 years after, with a wheelbarrow, my friend. It is not possible. It is not possible. Tumekubaliana?